Ni katika mwendelezo wa madarasa yetu ya WhatsApp, na siku ya leo tunaenda kukuonyesha mwanzo mwisho kuhusiana na utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, liquid multipurpose soap. So hatua ya kwanza, kama tunavyofahamu kwamba malighafi zetu nyingi ni kemikali, kwa lazima tuchukue tahadhari kwa kuvaa vifaa kinga kama unavyoona kwenye video hii. Kuna maski, kuna gloves, lakini pia kuna miwani. Hivyo vyote vifaa kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Kwa kabla hujaanza chochote lazima uvae vifaa kinga, kisha andaa vyombo vyako pamoja na mti wa kukorogea. Lakini baada ya kuandaa hivyo vitu vyote kama unavyoona kwenye video, hatua ya kwanza tutamimina chumvi au sodium chloride. Kumbuka kwamba chumvi na sodium chloride ni majina mawili tofauti, lakini bidhaa ni moja, jina la kikemia au la kisayansi na jina la Kiswahili. Lakini hatua ya pili utamimina slesi au Texapon, ambapo kazi yake kubwa ni kutoa mapovu kwenye sabuni. Lakini pia Texapon na chumvi vikiungana vinazalisha uzito. Chumvi huwa inasaidia pia kusagasaga silesi. Ukitaka kujifunza zaidi, karibu kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kupitia hizo namba 0783500971. Lakini kwa wale ambao wanapenda kujifunza zaidi, kuna kitabu hicho hapo tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 kuhusiana na vipimo, malighafi na procedure zote za utengenezaji. Kwa karibu jipatie hicho kitabu kupitia hizo namba za simu za 0783 500 971. Tu text WhatsApp, tutakupa utaratibu mzuri ambao utakusaidia na kukupa mwongozo wewe wa kuweza kujifunza, na wewe siku ya leo uwe mjasiriamali mwenye mafanikio makubwa sana. Subscribe pia kama unapenda. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness. Kwa baada ya kuweka siles pamoja na chumvi utakoroga, na baada ya kukoroga na kuona kwamba ule mkorogo wako umeshikamana vizuri, utatia jagi moja la maji na kisha unaendelea na ukorogaji kama kawaida bila kupumzika. Kumbuka msikilizaji, ukorogaji ni kutoka upande mwingine kwenda upande mwingine. Usikoroge afu ukafika katikati ukabadili tena uelekeo, utaharibu sabuni yako, na unaweza ukatoa sabuni yako katika matokeo ambayo si mazuri. Msikilizaji, hii ni fursa ambayo tunaifanya siku zote. Baada ya kukoroga na chumvi pamoja na siles na kutia maji, utaweka citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yako ikae muda mrefu. Hii ni preservative, angalau sabuni yako iweze kuishi mwaka mmoja na nusu bila kuharibika au kuoza. Baada ya hapo pia utatia glycerin. Glycerin kazi yake ni kusaidia sabuni yako wakati mtumiaji anatumia basi asiweze kupauka mikono, imwache mkono katika ile hali ya ubichi ubichi au unyevu unyevu na sio kupausha mikono. Kisha utatia perfume au manukato. Manukato, jaribu kutafuta manukato ambayo yananukia vizuri kama bubblegum, smell zile ambazo unajua ni nzuri kama rosemary, lavender, orange, lemon, na perfume kama hizo ambazo zinafanana na hizo za matunda nzuri zaidi. Kwa wale ambao wako kwenye magrupu yetu wanajifunza vitu vingi na fahamu wanafahamu. Kuna kitabu hicho hapo msikilizaji, tumekuandikia hizo bidhaa za kijasiriamali ambazo ziko zaidi ya bidhaa, ziko bidhaa zaidi ya 20. Baada ya kukoroga kule kwenye mkorogo A, utahama kwenye mkorogo mwingine. Huku kwenye mkorogo mwingine unaandaa ndoo tupu, kisha unapima maji. Maji ni kiasi gani napima, basi utakuja WhatsApp then tukupe utaratibu mzuri wa kuweza kupata fursa hii. Utapima maji. Baada ya kupima maji, pembeni kwenye hii ndoo nyingine huku ambayo inaonekana kama vile ya kijani fulani hivi, utamimina hiyo soda ash. Kazi ya soda ash msikilizaji ni kupunguza makali ya asidi, ambapo hapo tunatumia asidi ya sulfonic. Baada ya kumimina hiyo soda ash au sodium carbonate, mara nyingi inatumika zaidi katika kutengeneza sabuni za unga. Utamimina pia sulfonic acid. Hivi unavikoroga pamoja. Kwa nini? Kwa sababu hii tuliyotanguliza soda ash inapunguza makali ya hii sulfonic acid ambayo tunamimina sasa hivi. Kwa hiyo ukiviunganisha pamoja inafanya neutralization kwa ajili ya kupunguza yale makali. Kwa baada ya kukoroga ule mkorogo ukaiva vizuri, then utachukua huu mkorogo B ambao una sulfonic pamoja na soda ash, utamimina kwenye ule mkorogo A ambao una chumvi pamoja na siles na vile viambata vingine kama perfume, citric acid pamoja na glycerin. Kwa msikilizaji, hii ni kipengele cha kuwa makini sana, ili na wewe ukiwa unazalisha basi uwe makini. Kwa karibu sana ujipatie kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Huyu ni zaidi ya mkombozi wa mjasiriamali. Kwa mjasiriamali yeyote yule ambaye anatafuta mlango au njia, ukipata kitabu hiki basi kina miongozo ya kutengeneza zaidi ya bidhaa 20. Hata usipompigia mwalimu simu, ukiwa na hiki kitabu kinajitosheleza kwa asilimia kubwa. Lakini kwa wale ambao unahitaji kupata package kubwa, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia hizo namba za WhatsApp Zeni tukakupa utaratibu mzuri kabisa wa namna ya kujifunza. Kama nilivyokuambia, ukikoroga huu mkorogo pembeni, baadaye unauunganisha kwa hatua ambayo inafuata, unaunganisha mkorogo ule B ambao una soda ash pamoja na sulfonic, unaunganisha katika ule mkorogo A, zeni unaendelea kukoroga kwa pamoja na mkorogo wako unarudi pale pale kuwa ni mkorogo mmoja kwenye chombo kimoja, sio mikorogo miwili tena. Kwa hiyo baada ya hapo, msikilizaji, utaendelea na ukorogaji wako kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Yamkini hauna ajira au hauna kitu cha kufanya, lakini ushauri wangu kwako siku ya leo, fanya ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni ya maji ili uweze kujiajiri na uweze kujiingizia kipato chako cha kila siku. Yamkini umesoma sana lakini umekosa ajira. Hii hapa ni zaidi ya ajira, msikilizaji. Hiyo unaweza ukafanya popote ulipo na ikakuletea impact. Kwa hiyo kwa sasa tuna darasa la ofa, wahi mapema, unaweza ukatutext WhatsApp zeni tukakupa utaratibu wa namna ya kunufaika na programu hii ya mafunzo. Kwa hiyo tutakusimamia, tutakuelekeza malighafi ambako yanauzwa jirani na wewe ulipo, zeni tutakuongoza katika procedure zote za uzalishaji. Tutakufundisha pia ufungashaji, hata hatua ya mwisho ya ufungashaji pia. Kwa hiyo kwa hatua hii tunatia rangi. Leo tunaweka rangi ya kijani, rangi nzuri kabisa. Rangi unajaribu kuangalia rangi ambazo zina ushawishi mkubwa kwa wale wateja wako. Kwa msikilizaji, baada ya sabuni yako kutia rangi, utakoroga mwisho kwa dakika 10, zeni utaifunika. Baada ya masaa 3 mpaka 4 itakuwa imekamilika. Karibu na asante sana.